Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu.
Bwana Yesu asifiwe. Dokta alikuwa ananitania hapa, anasema tumekaa mkao wa kikorona korona kwa umbali umbali hivi. Basi inabidi tukubaliane na hali halisi. Lakini tumshukuru Mungu sana kama taifa. Katika vitu vya kumshukuru Mungu kama taifa ni swala la ibada. Kwa sababu wenzetu wengine katika mataifa mengine hawafanyi ibada. Na wakati fulani wanasema hivi, inabidi kuwa na msimamo mgumu kidogo kufanya maamuzi kama haya. Si rahisi kivile. Si rahisi, na najua bado yanakosolewa sana. Lakini mimi nasema mtu akimuhusisha Mungu kwenye jambo huwa naogopa kucomment. Sijui kama unanielewa vizuri eh? Mtu akishamweka Mungu kwenye kitu huwa naogopa kuongeza maneno yangu, kwa sababu mambo ya Mungu wakati mwingine anavyotenda hatuwezi kuelewa. Uzuri nyie hapa ndani mna daktari na ameendesha kipindi cha mafunzo ya afya vizuri. Ni mtaaluma, sio mtu wa kuokota barabarani. Sio dokta wa miti shamba. Alienda darasani. Ukimkuta na yeye anaomba akisema Mungu ingilia kati, ujue ameadmit hii kitu inataka Mungu. Juzi dokta nilijiuliza maswali, mimi sio daktari. Nikajiuliza tu maswali. Nimeenda kwenye ofisi fulani ya serikali na ihifadhi. Tumewekewa maji pale tunanawa. Tukanawa vizuri pale, watu tumejipanga foleni, wamejitahidi, wameweka ndoo kama mbili na sabuni na vile vya kufutia mikono, wako vizuri. Lakini tukaingia mahali tukawa tunaandika majina yetu kwamba tunaingia ndani, tukaandika na muda wa kuingia. Tukaingia kule kwenye ofisi. Wakati niko ndani kuna wazo likanijia, nikasema nilivyonawa pale niliweka simu yangu mfukoni. Nilipomaliza kunawa niliirudia simu yangu nikaishika. Je, kama nina maambukizi na yalikuwa kwenye simu, kwa hiyo wakati ninaponawa niliweka simu yangu mfukoni, ina maana wadudu hawakuhama, walihama na simu. Habari ya kwako. Sikutishii, nataka nikuonyeshe kwa nini ni muhimu kumtanguliza Mungu. Kwa tukaingia mle ndani kwenye ofisi, nikawaza nikasema watu wote walioingia hapa najua usalama wao, ni kweli wamenawa wote, lakini je, kuna mtu anaweza kuwa na nidhamu ya kuto kushika simu mpaka amalize huduma ili akitoka akaishike nje? Hapana. Hata mimi nilishika ya kwangu nikiangalia document ambayo natakiwa kuiweka pale mbele ya hao wanaonihudumia. Kwa mwisho utaelewa kwa nini viongozi wa nchi na rais anasema tumuombe Mungu. Nchi kubwa kama Marekani, rais wa Marekani analilia maombi. Mliona juzi wengine. Libabe kama ile lijamaa, mnalifahamu? Ni libabe. Lakini mwisho linasema jamani tumuombe Mungu. Wengine mmeona zile video za viongozi kama wabunge wa Marekani wakiungama mimbarani kwamba Mungu tumekukosea. Watu wananyosha mikono. China juzi anasema sisi hatuna maambukizi mapya. Imeibuka tena, simesikia eh? Zaidi ya 100. Haya. Ukisema wewe ni Mkatoliki unajua kusali, unajua kusali kuliko watu wa Italia. Pale ambako papa yupo. Mzigo ukatua hapo hapo. Ukisema wewe ni Muislamu unajua kusali sana, unajua kusali kuliko watu wa Iran. Kule kuna kiongozi wa dini mkubwa anaitwa Ayatollah ambaye anaheshimika mpaka Iraq. Ikagonga humo humo. Yaani kwa kifupi, hata hao wanaodanganya, maana kuna msemo pia umesambaa dokta, unadanganya watu sema huu ugonjwa unapata watu wenye pesa, watu wakubwa wakubwa tu. Niliona mtu mmoja anahojiwa anasema sisi wa Uswahilini hatupati.
Wewe hii haijalishi cha cheo wala cha nani, imepiga wote. Jamani, tumrudie Mungu. Hiyo ndio solution tu. Kama madaktari wamenyoosha mikono, tumrudie Mungu. Wewe umeona ugonjwa ambao daktari anayekuhudumia na yeye anaondoka na ugonjwa huo huo. Mungu atusaidie sana. Siku ya leo namuomba Mungu anisaidie sana. Naomba Roho Mtakatifu anisaidie mno. Nitumie dakika 40 au 45 ikiwezekana. Nina jambo nyeti na zito, na ili nimeona tuliseme hasa wakati huu kwa changamoto ambayo tunazipitia. Kila pakitokea shida, kuna watu wanachukua advantage ya shida kujifaidisha. Sijui sentence yangu imeingia akilini mwako. Na kwa sababu ya changamoto hii ya corona ambayo imetokea sasa hivi, kumekuwa na changamoto kubwa ya mafundisho fake yanayosambaa, na wengi mmeshayaona tayari. Yako mengine yana ukweli ndani yake, na siku zote shetani hawezi kuongea uongo moja kwa moja, lazima achanganye ukweli na nini? Na uongo. Kwa hiyo hata hili gonjwa lenyewe limehesabiwa kuwa 666. Na nimeona kabisa mtu yuko na anakokotoa kwenye ubao, C ni sawa na hii, hii ni sawa na hii, jumlisha ona zinakuja hapa 6 6 6 6. Yaani kumekuwa na mafunzo mengi yanasambaa mitandaoni. Nimeona kuna vitabu vingi vinasambaa. Sasa kwa mtu ambaye hajakaa chini na kuchunguza vizuri na kuelewa, unaweza ukabebwa na elimu usiyoijua. Ndio maana hata wakati fulani ninyi ni mashahidi, kuna watu walibuka kutoka kwetu humu humu wakaenda airport wakitamani kwenda kuhubiri bila kutumia passport wala visa, wakisingizia visa ni Mathayo 28, enendeni mkatangaze injili kwa kila taifa, kwamba hiyo ndio visa. Kwa hiyo haigongwi tena, hiyo ndio kila kitu. Kwa sababu ya vitu vinavyoibuka, watu wanatokeza wakifundisha watu vitu ambavyo ni kinyume na Biblia. Mungu atusaidie tusimame katika ukweli. Haleluya. Nikaona baadhi, kuna video zinasambaa, kuna mchungaji mmoja anatabiri, anasema yeye alitabiri kwamba kuna ugonjwa utakuja utaua watu wengi sana, lakini nimeangalia ile video yake. Ile video yake inasema nimeona ugonjwa kutoka baharini, utatokea baharini, utatokea baharini. Alikazania sana utatokea baharini, lakini watu hiyo neno baharini hawalioni, wamechukulia upande mmoja tu ya kwamba ugonjwa utaua watu wengi sana. Sasa baharini ugonjwa umetokea China, kwa hiyo huwezi kuhusianisha na huo unabii. Sasa mwingine anasema lakini huenda umetoka kuzimu. Kwani kuzimu ni wapi? Hata hapa ulipo unaweza kushangaa kuna kuzimu iko tu hapo area D. Kwa hiyo usije ukachukulia hiyo. Nikatazama ile video tena nayo kwa kina, nikaangalia anavyoelezea, lakini ukitaka kuionyesha na corona haiji tena. Maana ukiniambia ni hivyo, basi hata Bob Marley mvuta bangi alitabiri ujio wa ugonjwa huu pia. Kwa sababu kuna wimbo wake ameeleza kabisa kwamba kuna kitu kinakuja, hata mimi sikijui, usiniulize ni nini, lakini wengi watakufa. Kwa hiyo ukichukulia hivyo ni corona pia. Kwa hiyo viko vitu vingi mitandaoni vinasambaa. Kuna mwanamama mmoja, yeye amejitahidi kwenye utabiri wake, amejitahidi kiasi fulani huyu mama, na kitabu chake kimesomwa na wengi, kinaitwa kama sijakosea, sio ni Matukio Siku za Mwisho, sio hiki ambacho mnakifahamu cha Ellen White, hapana, ni mwingine yeye. Huyu yeye alitabiri, anasema kuna ugonjwa utakuja mwaka wa 2020 kama sijakosea, na anasema utashambulia mapafu. Na akasema kwamba watu wengi sana watakufa na utapotea baada ya muda fulani. Sasa huyu angalau amepatia patia, maana ametaja mapafu. Na kweli hii habari inagonga mapafu. Amepatia patia, kitabu chake kimesambaa sana sana sana. Wengi wananiuliza kwenye mitandao, unasemaje juu ya huyu? Mpaka nikatumiwa na kopi ya kile kitabu. Sikutaka kusema mapema sana, kwa sababu lazima uangalie nini kinachoendelea. Watu wenye akili sana, wana falsafa wakubwa duniani wa zamani, mojawapo ni Dalai Lama. Sio mtu wa dini, tafadhali sana usinukuu vibaya, sio mtu wa dini. Dalai Lama anasema ukiongea sana unarudia unachokijua, ila ukitulia ukisikiliza utapata vitu vipya. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa.
Mkono hauambukizi korona kwa kupunga jamani, siwe na wasiwasi. Sasa sikia, huyu mama ikabidi nianze kumfuatilia na yeye. Sasa mbona ametabiri kitu kama vile kinafanana na ukweli, ametaja mwaka, akataja na eneo ambayo inashambuliwa, huenda huyu mama yuko sahihi. Baada ya kumchunguza kwa kina nikagundua kuna tabiri zake nyingi ziko nyuma ambazo aliwahi kukosea na aliwahi kudanganya mtu juu ya mtoto wake aliyekufa ya kwamba yuko mahala fulani atarejea baada ya muda fulani, lakini haikutokea hivyo. Ikafanya nianze kumtilia mashaka, nikasema kama ni nabii wa Mungu anayetumiwa na Mungu, mbona akakosea katika sehemu hii? Nikamfuta. Si kwa sababu tu ya kwamba eti ameongea vitu vinafanana fanana na hii niseme ni wa kweli, la hasha. Kuna vingi alisema nyuma ambavyo si vya kweli. Najua utaniuliza, unasema pastor, kama alisema vya uongo zamani lakini akasema hiki ambacho ni cha ukweli mwaka mpaka mashambulizi ya ugonjwa akapatia, je, kwa hilo tu unamtoa kwamba sio nabii wa kweli? Nisikilize vizuri, usije ukachanganyikiwa. Kuna vitu vinaendelea duniani huwezi kuvijua, na hata kama ukiambiwa unaweza usiviamini, kwa sababu kupitia media, vyombo vya habari tumeaminishwa vitu fulani. Kwa hiyo hata ukiambiwa cha pili huwezi kukielewa kwamba ndivyo kilivyo. Nikiwa na maana ya kwamba si kila pigo au ugonjwa ni Mungu ameuleta au shetani moja kwa moja. Wakati mwingine kuna mawakala wanaotumika kuleta vitu kama hivi, na si ajabu kama wanatumika, kwani nishangae wakimwambia mtu wao kwamba nenda ukatabiri mwaka huu. Inaingia akilini kidogo hiyo. Kwa hiyo sishangai nikikuta akipatia mwaka akapatia na sehemu itakayoshambulia. Sishangai kwa sababu kama wakati tu tunapambana na ugaidi, wakati wa Al-Qaeda palitengenezwa virusi vile vingine mnavikumbuka vya kimeta, eh? Kwani mtu anashindwa kuingia maabara akatengeneza vitu kama hivyo? Sasa sijasema corona imetengenezwa, usininukuu vibaya. Maana baada ya hapa Pastor Mbaga alisema hapana, nimesema kama wanaweza kutengeneza, wanashindwa kutengeneza, alafu akamwambia mtu wao nenda ukatabiri ukaseme hivi ili tuendelee kuwaaminisha na kuwakamata vizuri. Mungu atusaidie sana. Yesu anaposema kwamba siku za mwisho udanganyifu utakao kuwepo, kama Mungu hatafupisha siku hizo, hata wateule wanaweza kudanganya. Kwa sababu kuna vitu vinafanana na ukweli kiasi kwamba utasema hapana, hapa kuna ukweli ndani yake. Ndio maana leo nikaamua kwa dakika hizi 40 au 45 niongelee kitu kinaitwa silaha anazotumia mpinga Kristo. Silaha anazotumia mpinga Kristo. Tulisomewa fungu letu kuu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 fungu la 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 fungu la 3. Sikiliza vizuri. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Naomba unitazame. Ukiniangalia ndipo nitaelewa kwamba unanielewa. Mpinga Kristo ni mtu au ni roho? Kwa mujibu wa Biblia. Naongea na watu au na binadamu? Mpinga Kristo ni mtu au ni roho? Ni roho. Na kama ni roho, ikiwa ndani ya mtu fulani akafanya kazi ya mpinga Kristo, huyo mtu akafa, haina maana mpinga Kristo amekufa. Aliyekufa ni chombo ambacho kilitumiwa na mpinga Kristo, lakini mpinga Kristo kwa sababu ni roho itaibuka kwa mwingine tena. Tuko sawa sawa? Ndio sababu inatakiwa hapa uwe makini, uelewe kwamba anatumia silaha gani, kwa sababu unaweza ukadhani alipita kwa sababu kuna mtu kwenye akili yako ulimuona kama mpinga Kristo, lakini kumbe roho ya mpinga Kristo inaendelea na inaweza ikaingia kwa mtu yeyote. Hebu nianze kidogo huku nyuma kidogo. Kwanza, Kristo ni nani? Ili uanze kusema anayempinga Kristo. Kwani Kristo ni nani? Neno Kristo ni neno la Kiyunani ambalo linamaanisha mtiwa mafuta, aliyetengwa au aliyewekwa kwa ajili ya kazi maalum. Kwa Kiebrania ni Masihi, kwa Kiarabu ni Almasihu. Kitu kile kile tu. Huyu ametiwa mafuta.
Ukiangalia Agano la Kale, kama unalisoma Agano la Kale vizuri, hasa ninyi wa Kristo, nataka niongee na nyie zaidi muweze kulipata hili. Agano la Kale lote kuanzia mwanzo linapoanza mpaka kitabu cha Malaki, matukio yote ya Agano la Kale yalilenga ujio wa Yesu Kristo. Kwa kila hatua utakayoiona ukisoma vizuri Agano la Kale, kila kitu kwenye Agano la Kale kilimlenga Yesu Kristo. Nakupa mfano, Musa. Biblia inaweka wazi kabisa, nasema nitamuinua nabii baada yako, lakini alikuwa anamaanisha habari ya Yesu Kristo. Ukija kuongea habari ya makuhani, walikuwa wanawakilisha Yesu Kristo. Ukiongea habari ya kondoo, ilikuwa ni Yesu Kristo. Ukiongea habari ya hekalu, ilikuwa ni Yesu Kristo. Kitu gani kingine? Hebu nitajie kimoja wapo ambacho nafikiri huenda ilikuwa sio Yesu Kristo. Nini? Manabii waliwakilisha Yesu Kristo. Kila kitu, mpaka Waisraeli wanapoenda Misri, una habari waliwakilisha Yesu Kristo pia, maana Yesu alienda Misri pia. Haleluya. Kwa kila kitu kwenye Agano la Kale kiliwakilisha Yesu Kristo. Hata Abeli, ukiona tukio la Kaini na Abeli, Abeli aliwakilisha Kristo, Kaini aliwakilisha mpinga Kristo. Tuko sawa? Kwa umeona ile roho ya mpinga Kristo bado inafanya nini? Ilikuwa inafanya kazi. Ilifanya kazi ndani ya Kaini, lakini roho ya Kristo ikafanya kazi ndani ya Abeli. Tuko sawa? Wakati wa Nuhu, wale watu ambao walipingana na Nuhu walikuwa na roho ya mpinga Kristo, lakini Nuhu aliwakilisha wokovu kupitia Yesu Kristo. Kwa bado upinzani wa hizi nguvu mbili utaendelea kuwepo mpaka mwisho wa wakati. Kila wakati itaendelea kupambana. Hizi nguvu mbili lazima ziendelee kupambana. Ndio sababu wakati mwingine nitoe hii tahadhari kidogo. Mtu anaweza akatumiwa na Kristo, lakini hapo katikati akawa mpinga Kristo. Unasema mchungaji, sikuelewi. Ndio maana katika mafundisho tunawaambia watu wamtumainie Mungu na kusimama katika Biblia peke yake, maana watu huwa wanabadilika. Ukimtumainia mtu kesho amekuwa mpinga Kristo, utamfuata. Nakupa mfano, Sauli mfalme alitiwa mafuta kabisa na roho wa Bwana akaingia ndani yake. Si mnakumbuka vizuri eh? Hapo katikati akawa mpinga nani? Kristo. Na alipokuwa mpinga Kristo, roho aliyemwingia ndani yake alikuwa roho wa Mungu tena. Akawa na pepo wachafu, akaanza kupigana na Daudi. Daudi anamwakilisha Kristo, Sauli ni mpinga Kristo, wanaanza kupigana. Ngoja nikwambie, hata pale nyumbani kwako unaweza ukapambana na mpinga Kristo hapo nyumbani kwako. Ndio sababu kuna watu hapa wametazama, wanasubiria kwamba atakuja mtu huko baadaye tutakatwa vidole. Si mnakumbuka hizo hadithi eh? Utakatwa vidole, unaulizwa unampenda Yesu au mpinga Kristo? Ukisema Yesu, kidole kimoja kinakatwa. Ndugu yangu, kuna mtu yuko Syria sasa hivi. Natoa mfano wa Syria. Syria au Iraki, kuna Wakristo wamepokea mateso ya Ukristo wao, ambao ukiwaambia kuna mateso mengine wanakuuliza yapi tena? Haya mpinga Kristo sio yupi? Maana sisi tumemwona kwa macho yetu hapa kwetu hapa. Hawezi kukuelewa. Kuna katoto ka miaka, kama sijakosea hii story, huenda nisikumbuke miaka vizuri, lakini kwenye 13 12 hivi, kalikuwa ni Kristo pale Syria. Ndugu zake wakauawa wote kwa sababu ya imani ya Ukristo. Mnakumbuka yale makundi ya waitikadi kali wale walioenda kuwashambulia. Kakakamatwa na baba yake, kakaambiwa kana Ukristo uweze kupona. Kakagoma kabisa, kakasema mimi siwezi kukataa Ukristo. Yuko na baba yake, wakakamatwa wale watoto na baba yake. Mtoto mmoja ndiye ninayemkumbuka zaidi. Wakafungwa vizuri, wakafungwa macho, wakawekwa mahali watu wamejaa wengi kwa ajili ya kuwapiga risasi pale. Huyu bwana mmoja ambaye ni mtaalamu wa kulenga shabaha, kwa habari nilizozipata hivi karibuni kwamba huyu bwana amekuwa naye Mkristo. Haleluya. Na huenda ni kwa sababu ya tukio hili. Wanasema hivi, wakati huyu mtoto yuko pale anakazaniwa kwamba pinga, kataa Ukristo, ni Kaarabu, kakagoma kabisa, kakaambiwa umeona watu wamepigwa risasi hapo wengi sana, ni kwa ajili ya kukataa hili. Anasema hata kama mniue, maana tulisomewa andiko, uwe mwaminifu hata kufa.
Kwa hiyo siwezi kumkataa Yesu kwa sababu yenu ninyi. Sema baba, umemfundisha mtoto kiburi. Akasema sio kiburi, mtoto ana msimamo wake wa kiimani. Haleluya. Haleluya. Hata sitaki nikutajie dhehebu lake, maana roho yako inaweza ikajisikia vibaya. Kwa sababu huenda ulidhani wewe peke yako ndio unaenda mbinguni. Nakupa taarifa mapema, Bwana anao watu katika kila kanisa. Kila kanisa na watu wake wako humu. Na kwa taarifa yako, shetani naye anao wa kwake hadi humu. Wako humu tu. Tunakula nao humu, tunacheka nao humu. Sasa wakati yule bwana ameshika bunduki yake kwa ajili ya kupiga risasi, kale katoto kamefungwa kamelala chini. Hadithi hii inasimuliwa na Wakristo walioko Lebanoni ambako wanatunza familia hii. Nadhani baadaye siku walipelekwa Marekani, sikumbuki vizuri. Wanasema kumbe upande wa juu kulikuwa na sniper wa Kimarekani. Sniper ni walenga shabaha. Na wakati wale wanahesabu 1, 2, yani tu wakati yule mtu anakaribia kupiga risasi, sniper akawahi naye akamlenga huyu mpiga risasi mwingine, akadondoka chini. Ile familia ikaokolewa. Sasa usije ukadhani kwamba naye alikufa. Hii hadithi inasema huyu bwana baadaye aliokolewa na hivi ni Mkristo. Huyu mlenga shabaha. Huyu mtu utamwambia kuna mpinga Kristo mwingine anakuja akuelewe. Akatoto ukaambie kuna mwingine tena. Sasa unajua unaweza ukanitazama kusema pastor, unamaanisha huko mbele hakuna mpinga Kristo? Yupo. Ila nataka nikuonyeshe kwamba tunaanza kupambana nao kuanzia lini? Leo hii. Na ni kwa mujibu wa Biblia kabisa. Anasema hiyo roho ipo na inafanya kazi hadi sasa. Mpaka leo inafanya kazi. Sasa sikiliza hii. Sikiliza hii. Hebu naomba tufungue kitabu cha Yohana. Sura ile, waraka kwanza wa Yohana, samahani. Waraka kwanza wa Yohana. Sura ile ya 4. Sura ya 4. Umefika hapo? Pale tuliposoma hapa. Sasa nataka mtu mmoja, maana isitokee kama mimi ndo nimesoma. Halo, mzee. Unaweza ukanisomea? Hebu soma fungu la kwanza mpaka la pili. Au kama macho yako hayaoni mbali useme tu, tunakuruhusu. Kuanzia fungu la kwanza. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 4. Haya. Hebu nisomee. Sikiliza vizuri hapo.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikiriyo kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo.
Ishia tu hapo. Msiziamini kila roho. Kwa sababu kuna roho ambayo inaweza ikaja ukadhani ya kwamba ni roho ya Mungu, kumbe ni roho ya mpinga Kristo. Sasa ukitazama vizuri fungu lile la tatu ambalo tumelisoma, samahani sana, lile fungu la tatu amekazania neno roho, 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 roho. Na unajua kwamba mtu mmoja aliniuliza wakati naongelea ile akisema, Pastor, unatuambia kwamba roho ya mpinga Kristo ilikuwepo hata zamani zamani sana huko wakati wa kina Kaini na nani. Mbona Yesu ameonekana kuzaliwa huko baadaye? Nisikilize uliyeko hapa na wewe ili jibu ulipate vizuri. Kwa taarifa yako, Yesu alikuwepo hata kabla hajaja duniani. Na shetani pia naye alikuwepo huko kabla sisi hatujazaliwa. Kwa hiyo kupingana, hizi roho mbili zimeendelea kupingana tangu muda mrefu. Mmoja akileta ukweli, mwingine analeta uongo. Na kwa muda wako unaweza ukasoma kitabu cha Wakolosai 1:17. Anamtaja habari ya Kristo, anasema naye amekuweko kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikamana na yeye. Kwa alikuwepo kabla ya vitu vyote. Kwa kama ni kupingwa, ameendelea kupingwa kabla ya vitu vyote. Alikuwepo huko tangu zamani. Biblia inasema alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Ilijulikana kwamba Mgogoro utaendelea kuwepo. Kwa roho hii inaendelea mpaka sasa. Sasa kanisa la awali, unataka ulipate vizuri. Kanisa la awali lilikuwa na mpinga Kristo pia ambaye alikuwa anapambana nao. Kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 fungu la 18. Nasoma kwa haraka ili tuokoe muda. Watoto, ni wakati wa mwisho. Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Hey, tuko sawa? Wapinga Kristo wangapi? Wengi. Kwa hiyo ukisubiria mmoja nakwambia wengi wamekwisha kuwapo tayari, ambao wanakwenda kinyume na Kristo. Niende moja kwa moja, kama walikuwepo ni silaha gani ambayo wanaitumia? Kama unaandika namba 1, silaha ya kwanza ya mpinga Kristo. Silaha ya kwanza ya mpinga Kristo, mafundisho ya uongo. Nimesemaje? Mafundisho ya uongo ndio silaha namba 1. Namba 1. Yohana wa kwanza 2. Hii naomba uandike tu ili niende kwa spidi, iandike utasoma vizuri kule nyumbani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la 19 anasema, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Silaha namba 1, roho ya mpinga Kristo inajiingiza katikati ya kanisa la Kristo na inaanza kuibua mafundisho ya uongo. Hata hivi ninavyoongea na ninyi hivi, kuna watu wanatembea nyumba kwa nyumba. Natumia lugha ya tasfida kupunguza ukali wa maneno. Wameanza kuwadanganya watu wakiwaambia kanisa la Mungu ni Babeli, na wamesambaa kila mahali, hata huku pia wapo. Juzi juzi mmoja wao tulikutana naye, akawa anaongea na katibu muutasi wa kwetu pale, akawa anamuuliza anataka mfundishe mafundisho. Akamwambia sasa nataka uje unifundishe mafundisho, lakini nitakupigia simu. Akasema simu sina. Sasa tutawasilianaje ili uweze kuja? Anasema mimi situmii simu yoyote na kadi ya benki situmii, wala utambulisho mimi sina kitambulisho cha kitaifa. Kwa nini nasema? Ni roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo simu ni mpinga Kristo. Nasema ina alama ya mnyama ndani yake. Imeandaliwa hiyo ili wote muweze kukusanywa katika eneo moja, na ndio maana mnaambia mtumie simu na mmeambiwa msajili ili wote muweze kutawaliwa katika mfumo mmoja. Kwa hiyo hawa watu hawana kadi ya benki, hawana kitambulisho, hawatumii simu kwa sababu wanaogopa mpinga Kristo. Wamesahau mpinga Kristo ni roho, sio technology. Sasa sikilizeni niwaambieni. Kwa ninyi ambao angalau, yani huna haja ya kuwa mwanajeshi ndipo uanze kujua hizi technology za kivita jinsi zilivyo. Vingine tu hata unajiongeza kwa akili tu ya kula ugali na sukuma wiki. Kuna kitu kinaitwa Google Earth. Unaweza ukadownload tu kwenye simu yako hapo. Ile Google Earth ukiweka kama una speed nzuri ya internet, ukaandika Kisasa Primary, itazungusha vizuri na italocate Kisasa Primary ilipo tap na majengo yake kwa juu jinsi yanavyoonekana. Hii ndio dunia tuliyoko mpaka sasa hivi. Hivi tulivyo sasa hivi. Kwa hiyo unaniambia kwamba unamkwepa mpinga Kristo kwa sababu unakataa kutumia simu, lakini unaishi Dodoma. Hujanielewa. Utajificha wapi ili usionekane kama wanatafutwa tu kwa kutumia simu peke yake? Utajificha wapi? Nikwambie hivi, huwezi kujificha popote kwa kigezo kwamba eti unamkimbia mpinga Kristo. Hakimbiwi kwa kukataa simu, hakimbiwi kwa kukataa kadi za benki, hakimbiwi kwa staili hiyo. Na kwa taarifa yako wewe ambaye unasema kwamba unakimbia kwa hutaki kutumia hivi vitu vyote kwa sababu ni vya mpinga Kristo, ninakuuliza, unavaa nguo? Unajua kiwanda kilichotengeneza hizo nguo? Je, kama kuna barcode ambayo wameiweka, ambao wakipitisha mashine tu hapo juu wanajua nguo yao sasa hivi ipo area D, iko pori la Mwananyamala, wanajua.
Ndugu yangu, mafundisho ya uongo yameshaanza. Kwa hiyo kuna watu wameanza kudanganyana hivyo, hawataki kabisa kutumia. Na kuna wengine ambao mimi nimeogopa sana, wakasema dawa hizi tunazotumia ni za mpinga Kristo, kwa wamegoma kutumia dawa, na mpaka wengine wakuta wanaathirika na magonjwa kwa sababu hawataki kutumia dawa, ni za dhambi hizi. Mafundisho ya uongo hayo. Mtu anaugua malaria, malaria imegonga, anaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikwambie, Plasmodium haifi kwa jina la Yesu. Sio kwamba Yesu hawezi kuiua, anaweza kuiua kabisa ndani ya sekunde hii moja, lakini ameshakupatia madawa. Mungu atusaidie sana. Mimi mwenyewe unavyoniona na nyinyi mnanifahamu, na napigia kelele sana swala la afya. Ishi vizuri, uwe na kinga nzuri, si ndio hivyo jamani? Kula vizuri, ndio msimamo wangu. Lakini eti uniambie kwamba kutumia dawa ni dhambi. Mimi ningewashauri hao watu wa namna hii ambao hawataki kutumia hivi vitu kabisa, wamuombe Mungu wahame hapo. Yaani awahamishe hapa duniani, waende kwenye sayari yao. Mafundisho ya uongo na yako mengi. Una habari mpaka watu wametabiri kwamba Yesu atakuja lini. Kuna mwingine anasema sasa ilivyogonga hii. Unajua nilimshangaa sana. Anambia pastor, tena wewe ndiye ambaye ulitakiwa uambie watu kabisa, maana ilivyogonga hii corona, kinachofuata ni watu wa Mungu kutiwa muhuri. Watu wa Mungu wakitiwa muhuri, mlango wa rehema unafungwa. Na kwa jinsi ilivyo pastor ilivyopiga hii mpaka mwezi huu, ninavyoona kwa mujibu wa unabii wa Danieli, ikigonga mwezi wa 9 hapo, maana namba 9, ikigonga mwezi wa 9 hapo, inawezekana mlango wa rehema ukafanya nini? Ukafungwa. Sasa mimi nikamchomeka, nikamwambia kwa hiyo parapanda inalia lini? Asema ukipiga mahesabu ya tokeni mjini, sijui miezi hiyo, miezi yake hata sijaikariri vizuri, maana mimi nina mgogoro na hisabati, ila hesabu ninaweza. Asema ikigonga hapa, kama ikifika mwezi wa 12 hivi, tuko nyumbani. Hebu naomba mnisikilize. Mna habari kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho cha Ellen White, katika mojawapo ya ushauri wake amesema fanyeni biashara hadi nitakapokuja. Jamani, vitu vingine mjiongeze tu kwenye akili yenu. Tena anasema kabisa wakati parapanda inalia kuna wengine walionekana wakifanya miamala. Yaani parapanda inalia huko M-Pesa. Ndo agent anakuuliza jina inatokea jina gani? Unasikia tarararara mbinguni. Unajua, niwaambieni kitu, mgogoro uko hapa. Tatizo tunaposoma unabii, tunahitaji tutafsiri unabii kama tunavyotaka sisi, badala ya kuacha Mungu ndiye atusaidie kutafsiri kama anavyotaka yeye. Kwa sababu katika unabii huo huo siku moja ni sawa na siku 1000, na siku 1000 ni sawa na siku moja. Sasa utajua ipi unaitumia wapi. Nyie ni mashahidi, kuna watu waligoma kwenda shule maana Yesu anakuja. Kuna wazazi waligoma kusomesha watoto maana Yesu anakuja. Naomba hili likae akilini mwako. Usije ukasingizia ugonjwa ukasema sasa naona ndio mwisho, kwa hiyo hata nisijikinge ili kama ikija niondoke tu nilale sehemu salama. Hakuna kulala sehemu salama. Jikinge na corona, maana huwezi jua, huenda Mungu ana mpango wa miaka labda 30 mbele. Unajua shida ni huyu Yesu hamjamuelewa vizuri. Mna habari Yesu anaweza kuahirisha kuja kwa sababu ya roho moja tu. Wewe hapa unasema tunaona tujiandae twende mbinguni kabisa jamani, maana anakuja kesho kutwa. Unajua kuna Wachina wangapi hata Yesu hawamjui? Soma vizuri unabii. Hata Yesu mwenyewe anapotoka patakatifu mno ili kuja duniani, kwa mujibu wa unabii anatolewa na moshi, sio kwa hiari. Yaani inatamkwa imekwisha, lakini bado anang'ang'ania patakatifu mno, anang'ang'ana pale pale. Kwa nini? Anasema nataka nikae hapa hapa, kuna mtu mmoja bado hajaungama. Yaani Yesu ni mfanyabiashara wa kuokoa roho kuliko Mchaga. Wewe unasema Wachaga wanapenda hela, Yesu anapenda roho. Haleluya.
Kiasi kwamba anaambiwa toka, anasema hapana, kuna mtu mmoja bado. Anaambiwa toka ukawachukua walioko tayari, anasema hapana, kuna mtu mmoja bado yuko India anaabudu sanamu, na nimeona kuna mtu anaelekea kumwambia habari njema, nataka akubali ili nimpatanishe na wewe Baba, ili asipotee. Mwisho anasema hapana, sasa jaza moshi. Unabii unasema moshi ukajaa patakatifu mno, ndipo Yesu akaamua kutoka. Kwa hiyo mahesabu ya kiunabii usiyapigie kibinadamu. Ukweli uko hivi, ishi kana kwamba Yesu anakuja leo. Haleluya. Kana kwamba anakuja lini? Lakini fanya biashara kana kwamba una miaka 1000 mbele. Imeingia akilini hiyo? Miamala. Biblia iko wazi inasema atakapokuja watakuwa wakioa na nini? Na kuolewa. Usije ukashangaa ile parapanda inalia, ndipo mtu anapigwa kiapo. Ile tu anasema nikupende, niwaache wengine wote. Paa linafumuka, maana mwana wa Adamu akija mapaa yanafumuka, visiwa vinakimbia. Sasa sijui unaondoka na bibi harusi wako au anabaki. Na hapo ndipo utaelewa mmoja atwaliwa na mmoja yule uliye hapa naye unashangaa anakimbia. Wewe unasema huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja. Unashangaa bibi harusi na shela yake huyo. Mungu atusaidie sana. Mafundisho ya nini? Ya uongo. Hiyo ni silaha ambayo anaitumia sana mpinga Kristo sana. Wathesalonike wa pili 2 fungu la 4 na la 7 anasema, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Wakati Paulo anaandika hili, niende tu straight, wakati anaandika hili kulikuwa na roho ya mpinga Kristo inafanya kazi, lakini anasema haijaonekana, haijadhihirishwa bado. Kwa nini? Yuko azuiaye. Yuko azuiaye ni nani? Kuna makundi mawili. Kundi la kwanza linasema aliyekuwa anazuia alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kundi la pili linasema ni serikali ya Kirumi ilizuia. Lakini mpinga Kristo alikuja kuibuka kwa njia gani? Baada tu ya pale, mpinga Kristo aliibuka kupitia kanisa. Kanisa la Kikristo la wakati ule likasimamisha utawala ambao ulikwenda kinyume na Kristo, na wakaanza kufanya ibada. Badala ya kumwabudu Mungu wakaabudu viongozi wa dini. Wakati ule watu wakaanza kuomba msamaha kwa askofu wa Rumi, yani papa na mapadri, yani watu wanakwenda kuomba msamaha huko. Lakini kwa taarifa yako, mzigo wa corona uliposhuka juzi, mzee mwenyewe akatangaza. Mnakumbuka eh? Akasema jamani, habari ya kuomba msamaha ya maungamo kwa mapadri iishe. Umeongea vizuri, ikufe. Akasema Mungu wa mbinguni pia ni baba yenu, kamuombeni msamaha. Umeona hii habari ilivyo eh? Hii corona pamoja kwamba tunaiogopa, imekuja pia na vitu vizuri ndani yake. Msinitazame vibaya. Kuna video ya mama mmoja anaomba, anaishukuru corona, utafikiri corona ni Mungu. Asema Baba wa mbinguni, asante kwa hii corona Baba. Asema tunakushukuru kwa sababu hata sasa hivi waume zetu wanabaki ndani, tunawaona humu hawaondoki. Lakini nimeshangaa kwenye mazingira, nikwambie kwenye mazingira wanasema hivi, satellite zimerekodi hali ya hewa safi kuliko wakati wote ule ndani ya hizi siku chache ambapo watu wamefungiwa ndani. Wanasema ni kwa sababu watu wako ndani, hakuna mioshi ya magari, viwanda havifanyi kazi, kwa hiyo hewa safi imekuwa kubwa sana. Na corona pia imefundisha watu kucheza na watoto wao. Watoto ambao walikuwa hawajui kucheza na wazazi, sasa hivi wanacheza rede. Nimeona mbaba mmoja amechukua kiti, yuko mbele, mtoto yuko nyuma na mama yuko kule nyuma, wanaendesha gari la kitoto kabisa. Mzee mzima anapiga honi pip. Yaani watu, unajua ukikaa ndani unachoka mpaka unaamua kufanya vitu vya kitoto. Corona hii.
Wewe cheza na corona. Corona imesababisha mpaka hata kama ulikuwa na kampango kako kakuchepuka unaahirisha, kwa sababu je, wakati uko mle ndani hoteli ikapigwa karantini na wewe uliaga unaenda vikao, unasikia hii yote siku 14 hakuna anayetoka. Corona hii. Cheza na hii kitu imekuja. Sikiliza nikwambie. Wakati mpinga Kristo alipokuja, ibada kwa Mungu iliondolewa. Na niwaambieni hata sasa hivi tujifunze mengi sana. Mna habari kuna watu duniani walikuwa wanaheshimiwa sana, maarufu, wana michezo, walifanywa kama miungu. Lakini huu mzigo ulivyokuja wote sawa. Wewe unacheza mtoto wa malkia wa Uingereza anashikwa, waziri mkuu wa Uingereza, wote sasa hivi wote adabu imeletwa kwamba mliokuwa mnawaabudu kama miungu, koma, Mungu ni mmoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama mpaka papa mwenyewe anatamka anasema Mungu ni baba yenu, kamuombeni msamaha. Yaani kwa lugha nyingine, unayekwenda ukienda kwa padri kumwomba msamaha na yeye anaogopa corona. Wote tumeuka kitu kimoja. Hii haina cha pasta wala cha nani. Mliona kuna comedy moja ilirushwa ya mtu mmoja anatoa ushuhuda. Alimletea mchungaji zawadi ya suti jana yake. Pasta akaipiga hiyo suti siku ya ibada. Akasema jamani, kuna mwenzetu yuko hapa ana ushuhuda. Akasema haya, njoo. Akapewa mic. Jamaa akasema namshukuru Mungu, nimetoka China na nilikamatwa na hii kitu. Ile tu anasema vile akaanza kukohoa kaka. Watu wote wakakimbia, pastor akavua na suti hapo hapo. Hii mpaka wachungaji. Yaani wote tunashikishwa adabu. Hata mimi msinione hapa. Mkono wako naomba uende huko huko, tutapungiana tu tafadhali. Usilete mchezo hapa. Mna habari kule Korea ndani ya kanisa ndo walikufa watu wengi sana kwa sababu ya mchungaji kuleta uzembe. Mungu ataiondoa. Akaja mgonjwa mmoja, akaambukiza wa kwanza, wa pili, wakakemea pepo. Tatizo ni kwamba kila kitu ni pepo. Shindwa kabisa, shindwa. Homa imepanda, mtu anatikisika. Akitikisika sema ndio pepo sasa anatoka hivyo kabisa kabisa. Wewe mwenyewe uliyewekea mkono juu unayekemea, mzigo ukahamia kwake. Tushike adabu. Mungu anatufundisha kitu hapa. Haleluya. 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 Mpinga Kristo bado anafanya kazi. Sasa nini kinachoendelea sasa hivi? Silaha ya pili ambayo anaitumia ndio na kwenda kuhitimisha sasa hii ya mwisho, ndio tuone hiki kinachoendelea hata katika magonjwa sasa. Silaha ya pili. Zingine zote ziweke pembeni. Hii ya mwisho ishikilie sana. Kitabu cha Isaya sura ya 44 fungu la 8. Silaha ya mwisho ya mpinga Kristo inaitwa hofu. Hofu. Isaya 44 fungu la 8. Kwa wale mnaoandika niwaongezee haraka haraka maana nitaongeza speed. Isaya 44 fungu la 8, andika na Ufunuo 2:10. Kama tayari umeshafungua hiyo Isaya 44, naomba uniangalie kabla sijaisoma hiyo. Nataka nikwambie kitu. Na uzuri hivi ninavyoongea hapa, naongea niko na daktari yuko pembezoni hapa. Sikiliza. Madaktari hawa muone hivi. Wanaelewa kwamba fikra ya kwako inaweza kuchangia kupona haraka au kuchelewa kupona. Fikra. Nimesema nini? Fikra. Unaweza ukaenda kwa dokta kama huyu, akakupima kila kitu, akagundua huumwi chochote. Lakini huwezi kuamini kama amekutibu. Aikwambia tu unajua kichwa kinavyokuuma, unapojisikia vibaya ni hujanywa maji vizuri. Lakini dokta akakusoma akagundua huyu nikimwambia shida ni maji, hawezi kuniamini, ataenda kwa mwingine. Sasa amsaidieje? Anaweza akarecommend sindano ya maji. Nesi akiona anaelewa. Kwa hiyo ni anavuta tu maji kwenye syringe pale, maana dokta amekusikiliza, unaamini sindano kuliko kitu chochote.
Mimi namfahamu, nilikuwa na bibi moja ambaye anaamini sindano. Yaani ukimpa vidonge anakuambia bado. Kwa hiyo daktari alivyokuwa anaelewa sasa, yeye akija atasema bibi vipi, anasema ya ni mgongo, mgongo. Nikifanya hivi nasikia. Daktari akamwambia mama, hamna tabu, sindano yako ipo. Bibi yule anachomwa kasindano, akichomwa tu bibi hivi anasema maumivu yamefanya nini? Yameisha. Kumbe ni akili. Sasa unisikilize hapa. Kama kuna silaha ambayo inatumika sana na maadui wote ni woga. Mimi sio mwanasiasa, narudia tena, na sina mpango wa kugombea jimbo lolote. Kwa hiyo usije ukanukuu vibaya. Hata juzi hawa waliokuwa wanatutabiria hawa, Afrika itakuwa na maambukizi makubwa na mauaji makubwa. Mnasikia walivyokuwa wanasema eh? Media ikawa inasambaza hiyo habari. Nisikilizeni vizuri. Mimi nimeunga mkono msemo wa rais wa kusema msitishike. Ile ni tekniki yao majamaa magharibi kutujaza woga, maana tukijaa woga kinga zinafanya nini? Zinashuka. Woga Afrika kila mtu anaogopa. Ni tekniki ya kwao. Ukiwa na stress, ukiwa na woga, kinga zinafanya nini? Zinashuka automatic. Gonjwa likija linakushambulia. Lakini hata kakazana kusema weusi hawashikwi, japo hakana ukweli. Mmenielewa eh? Japo hakana nini? Lakini kama tusaidia kidogo kuwa jasiri jasiri kidogo. Japo hakana ukweli. Niwaambieni hiki ninachokisema hapa, na kisema hivi kitakusaidia wewe mzazi unanisikiliza na watu wengine wote. Msidhani kwamba hao watu wanatupenda sana. Nilisikia vibaya niliposikia Kongo wanashangilia, wanashangilia, wanasema tunataka chanjo, hiyo chanjo ije. Nikasema mnajua kinachoendelea? Mnaelewa kwa nini hata watu wamepiga kelele kwamba chanjo isifanyikie tu Afrika? Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna ajenda zimejificha nyuma yake. Na mimi nawapigia kelele wa Afrika, naomba msikilize hili vizuri. Turudi katika ulaji wetu wa zamani, unatosha kutufanya tuwe na kinga. Unajua, nilijiuliza ni kwa nini Wamarekani weusi wamekufa sana. Usinione hivi, napoteza muda mwingi kusoma tafiti nyingi. Hii ilinigusa nikasema hapana, wazungu wataanza kutusema vibaya. Ni nini hiki? Nilimpenda yule daktari wa Marekani ambaye ndiye mtaalamu wa masuala ya magonjwa ya kuambukiza. Mara nyingi mkimwona akiongea Trump, kale kababu kako pembeni, kababu fulani hivi kafupi fupi hivi. Msiseme kwamba nimesema hivyo kwa sababu kale kababu na mimi nakakubali, sio kwa sababu ya urefu wake ubongo wake. Yule babu nilimpenda. Yule babu anaongea ukweli. Hata kuna siku moja alipigwa swali, ilibidi Trump aingilie kati. Akamwambia usijibu, maana ukikaacha kanasema. Sasa juzi kalinifurahisha, kakasema ukweli, kakasema jamii kubwa ya Wamarekani weusi ni watu wa hali ya chini kiuchumi. Kwa hiyo lishe yao ni lishe duni. Ukisikia lishe duni Marekani, ina maana ya kwamba wanakula mavyakula ambayo ni ovyo, mabaga, mamikate, masoda. Umenielewa eh? Ndio vitu ambavyo wanakula vyenye sukari nyingi. Kwa hiyo asilimia kubwa wanaugua magonjwa ya kisukari, wana pressure, uzito uliopitiliza, kinga ziko chini. Kwa hiyo ndio maana wakakumbwa sana na shida hii. Si kwamba hoja ilikuwa ni rangi yao, hoja ni mfumo wa maisha. Sasa unisikilize hapa. Nisikilize hapa. Sisi hapo nyumbani kwetu tuna kampeni. Mke wangu yuko hapa, yuko hapo nje, mtamuuliza ili muone kama naongea uongo au napamba. Sisi watoto wetu mkate sio chakula kabisa. Mkimwona yule mdogo anaitwa Dani, saa akisikia njaa, ukiangalia alichoshika mkononi sio mkate, ameshika kipande cha kiazi cha kuchemsha. Anang'ata kiazi chake, anatembea nacho, anazunguka, atakigonga mpaka njaa itapoa. Nisikilizeni ndugu zangu mlioko hapa. Tumedharau vitu vyetu vya asili tukajidai tuko kisasa. Hiyo kisasa itatumaliza.
Sasa ukichanganya na woga unaokuja sasa, maana unatishiwa sasa. Vyakula vyetu tumeshaambiwa ni vibaya tayari, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo tunaanza kuvidharau. Kuna kamboga fulani nimekakuta huku, jina naweza nisikumbuke vizuri, nimekakuta huku Ugogoni huku, lakini nikaambiwa hata kule Musoma kapo, kule Ukerewe kule wana jina la utani kule Ukerewe wanakaita nipe tano. Nikamboga kaporini tu hivi, kazuri sana. Mimi nilivyokaona nikakashambulia kweli kweli. Sasa siku moja nikapiga picha, juzi juzi nipiga picha, nikamtumia rafiki yangu mmoja ambaye anafanya kazi kwenye kiwanda cha Dr. Mercola kule Marekani. Alivyokaona akasema, ah, unakula hii? Nikamwambia ndio. Anasema ina ayani nyingi sana. Sisi hapa tunasema tumeipanda, dokta anakula peke yake na familia yake. Sisi huku kila ile unaambiwa maskini, hana kitu huyu. Mungu atusaidie sana. Sasa nisikizeni kuhusu uoga sasa. Mmekuja kugundua, samahani sana daktari, mmekuja kugundua kwamba media inatoa takwimu ya ugonjwa huu zaidi kuhusu vifo kuliko waliopona. Nenda ukachunguze sana. Italia wamezika watu kadhaa. Tuko sawa eh? Nataka nikuulize, umewahi kusikia wakisema wamepona watu kadhaa? Inasema hiyo kidogo ni hapa kwetu. Tunapongeza Wizara ya Afya kwetu, katika takwimu zao wana balance. Sijui kama umenielewa ninachokisema. Nenda angalia takwimu ya Tanzania, ina balance vizuri kabisa. Anakuambia tuna matukio kadhaa ya ugonjwa, tuko sawa eh? Waliokufa na waliopona kadhaa. Nenda kaangalie, kuna watu wengi sana wamepona na ugonjwa, wengi sana, wengi. Nenda ukaangalie, ni wengi mno. Narudia, waliopona ni wangapi? Wengi mno, lakini haisemwi sana. Woga wanatujengea hofu. Mpinga Kristo tangu zamani alitumia hofu. Akina Danieli aliwatishia, si mnakumbuka vizuri eh? Wakristo wa awali walitishiwa pia, wakaambiwa wanauawa wamkane Yesu, lakini walisimama imara. Na mimi ninawaombeni, sikieni maneno haya sasa. Isaya 44 fungu la 8. Msiogope, msiogope wala msifadhaike. Msiogope wala msifanye hofu. Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Na ninyi ni mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi yangu mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Haleluya, haleluya. Narudia tena, msiogope wala msifanye hofu. Je, sikukuhubiri haya zamani na kuyaonyesha? Nitazameni ninyi Wakristo mlioko hapa, mnataka kuniambia kwamba Mungu hakutaja korona kwenye Biblia? Niangalieni, msiogope, niangalieni vizuri. Mtazameni macho yangu kabisa. Na ulizeni ninyi mlioko hapa, mnataka kuniambia kwamba habari ya ujio wa korona haipo kwenye Biblia? Ipo. Ipo. Imewekwa wazi kabisa kwamba yatakuja majanga na magonjwa. Biblia imetumia neno ba. Ba kwa nini? Ametumia neno ba kwa sababu ni general. Inaweza ikaja kama corona, inaweza ikaja kama kitu kingine, lakini imetajwa. Mungu anauliza, ninyi ambao mnaogopa kiasi hiki, je, kwani sikuwahi kuambia haya mambo? Laiti macho yetu yangefunguliwa, tungeona huenda hata kuna mahali tumepambana nayo, lakini Mungu ametuokoa, ila hatujui. Na mnajua ubaya wa hili gonjwa ni hivi, unaweza ukawa na hawa wadudu kwenye mwili wako na huna dalili bado, si mnasikia eh? Na ukaendelea kuambukiza wengine mpaka dalili zionekane ni huko baadaye ndipo tunaanza kusikia homa, homa, homa. Ninyi ambao mpo kwenye grupu langu la maombi ya ulinzi la WhatsApp, japo limejaa sasa hivi tunaanza tumefungua na lingine, kuna lingine unaweza ukaingia humo. Nyinyi ni mashahidi. Mmoja hapo mwanamemba mwenzetu katika grupu lile yuko nchini Canada. Sabato kama 2 zilizopita kama sijakosea, alikuwa yupo kanisani, ametoka tu kwenye ibada akaanza kusikia homa, homa kali, homa kali siku ya Sabato. Jumapili homa ikaendelea kuwa kali, akaamua kwenda kupima positive corona. Na alienda katika ibada. Sasa hapo kanisani amesalimia watu wangapi? Sasa kulisema hili sana, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea, naongea kwa tahadhari.
Anaendelea vizuri. Tahadhari yangu ni hii. Ni kwa sababu baada ya pale, si kwamba aliwekwa hospitali, mimi sijui. Usiniulize kwa nini tafadhali. Alibaki karantini ya nyumbani. Tuko sawa? Na alichokuwa anafanya ni nini? Alitumia vyakula vya kuongeza kinga. Ni followers mzuri wa Mahubiri TV. Amekuwa akifollow kila mafundisho ya afya tunapoeleza. Mpaka hivi tunavyoongea tayari joto limeanza kushuka, appetite imekuja. Unasema pastor unamaanisha nini? Usisubiri mpaka upate corona. Kula vyakula vya kuongeza kinga. Naamini huenda Sabato ijayo daktari anaweza akawafundisha vyakula gani vinaweza kuwasaidia. Usubirie tu corona, kuna magonjwa mengi ya kukinga. Maana yangu ni nini? Huyu bwana siku ambapo aliniambia, cha kwanza nilichomwambia kwenye simu nikamwambia hivi, ninakuthibitishia 100% usiogope, utapona, jenga ujasiri. Woga unashusha kinga, ndugu zangu. Mungu ameshasema usiogope. Unajua nikiongea hivi ninajua kuna watu wananitazama kupitia Mahubiri TV, kupitia Star Religion. Najua kuna watu wananisikiliza vizuri ambaye huenda kesho kesho kutwa utajikuta umepimwa ukaonekana una tatizo hili. Na kusihi, hata ukiambiwa uko positive na corona, usiogope. Jenga ujasiri kabisa. Sikia fungu la mwisho, Ufunuo 2:10. Ufunuo 2:10. Anasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Napokwenda kumalizia, naomba unisikilize hii. Kuna uwezekano mkubwa kabisa shetani na mawakala wake wametengeneza tatizo hili. Kuna uwezekano. Kuna uwezekano labda ni janga la kawaida la kwa sababu binadamu wamevuka mipaka ya mahusiano kati ya wao na wanyama. Inawezekana. Vyote vinawezekana. Lakini iko hivi. Kupitia hofu shetani anataka achomeke mambo yake. Watu waanze kuogopeshwa ili baada ya hapa tuletewe huenda kitu fulani ambacho kitaathiri imani yetu kwa Mungu. Muwe imara. Msiogope chochote kile. Aliye nasi ni mkuu kuliko wao. Hata kama imetoka maabara, tunaye Mungu mkuu ambaye yeye akitamka viumbe vyote vinatii. Kwa taarifa yako, hakuna siku hata moja mpinga Kristo alifanikiwa, haipo. Siku zote alipoibuka kinyume na Yesu alishindwa. Nenda ukaangalie hata kwenye kitabu cha Ufunuo, atakapokuja baadaye kuweka serikali yake na kulazimisha ibada, mwisho kabisa, sikiliza, anakuja simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo, anamwangusha mpinga Kristo, anaweka ufalme wake. Angalieni wakati wa Danieli waliposimama kupitia utawala wa Babel, wakati watu wote wametikiswa na Danieli mpaka anaingizwa katika tundu la simba, Yesu alishinda. Akiwa katika moto, Yesu alishinda. Mpinga Kristo hajawahi kushinda. Msimpe sifa, asiwatishie. Hana lolote mbele ya Yesu Kristo. Hata kama atumie biology, Yesu ni zaidi ya biology. Hata kama atumie serikali, Yesu ni zaidi ya serikali. Mpinga Kristo hana kitu. Yesu ni mshindi. Naomba tusimame. Rafiki yangu ambaye uko hapa na wale ambao mnafuatilia kwa mbali, silaha mbili zinatumiwa na mpinga Kristo na atazitumia mpaka mwisho. Wakati kanisa la Rumi lilipokuwa ndio lina nguvu duniani, walitumia hofu kuwalazimisha watu kuabudu miungu mingine, lakini waliosimama imara baadaye Yesu alishinda. Na hata hapa tulipo kuna uwezekano mkubwa ikatumika hii kutujengea kitu fulani huko mbele ambacho hatukijui. Na wasihi msiogope. Mtu yote asiwatishe. Walio upande wetu ni wengi kuliko wao.
Najua kuna watu mpaka sasa hivi wanajadili, wanasema baada ya hapa uchumi utatikisika, kwa hiyo itakuja amri ya kuabudu siku moja. Sikiliza nikwambie, sisi hatutishiwi na matukio. Aliye upande wetu ni mkuu kuliko wao. Kama mitume walishinda, na sisi tutashinda. Kama walimfunga Petro ili wamuue, akaja kufunguliwa na malaika, sembuse wewe unaogopa kitu gani? Kwanza, uchumi wa watoto wa Mungu haupimwi na dunia, unapimwa na baraka za Mungu. Mungu akikubariki, hata kama dunia iseme dola imeshuka, wewe utabarikiwa tu. Na nikwambie, ukilaaniwa, hata kama uuze dhahabu utakuwa maskini. Ila ukibarikiwa, hata uuze mchanga utatajirika. Aliye upande wetu ni mkuu kuliko upande ule mwingine. Sisi uchumi wetu unatawaliwa na Yesu Kristo. Msiogope, tuna usalama. Fumba macho tunapokwenda kuomba sasa. Baba yetu, tunakutukuza sana kwa sababu wewe unatenda maajabu. Leo tumeangalia sehemu hii ya somo, na kuna sehemu ya pili inayofuata ambayo itaendelea wakati mwingine. Hii ya kwanza tu, ikiwa kuna mtu ataisikia na asipate nafasi ya kusikia ile nyingine, naomba akajenge tumaini jipya. Naomba ukamuonyeshe nguvu yako na asiangalie kelele za adui. Hata kama adui apige kelele kiasi gani, tuna ushindi ndani ya Yesu Kristo. Tupe ujasiri, tupe nguvu, tusonge mbele. Ninakusihi wote ambao ni wagonjwa waliopata janga hili, wape uponyaji. Wape uponyaji kwa sababu wewe huna mipaka. Na wale ambao wamejawa na woga, wape ujasiri. Baba, nakutukuza kwa sababu utatenda hivi na kuzidi. Okoa dunia, okoa Tanzania, okoa Afrika, okoa watoto wetu, okoa kila mmoja. Na Baba, ikibidi ya kwamba uwapatie madaktari hekima ya ziada kwamba tufanye nini, wape hekima hiyo. Lakini walinde madaktari na wauguzi. Ni askari wanaopigana mstari wa mbele, hawalali, wanakesha kwa ajili ya watu wengine. Na najua kabisa huenda hata hawapati pongezi yoyote. Zaidi sana akifa mtu wanalaumiwa. Wape faraja, ukawasaidie katika vita hii waweze kushinda. Ninakutukuza maana utaendelea kututunza, na viongozi wote wa serikali duniani utawapa hekima na maarifa. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kabla sijaenda kukaa, niwakumbushie hili. Endelea kufuata maelekezo ya madaktari.
Sawa na tambara bovu laisha. Corona, corona, hii dunia. Corona yatuondolea maisha. Shetani ametawala akili zote za wanadamu, na sasa yuko tayari kuimaliza dunia. Magonjwa ya milipuko kila nchi yanasumbua dunia.